Mpendwa unayenitazama na kunisikiliza, naomba nikualike katika mafundisho ya neno la Mungu. Tunaiangalia dunia ambayo kila mmoja, dunia ambayo kila mmoja imemshikilia, si kijana, si mzee, lakini kila mmoja imemshikilia. Unajua kwa nini dunia imemshikilia? Ni kwa sababu dunia imepasuka, dunia imevunjika, dunia inawayawaya, dunia inatetemeka. Yaani dhambi ambazo zimetapakaa zinaitetemesha dunia. Dunia inatetemeka, dhambi zimetapakaa kila mahali. Ndio maana tumeanzisha grupu hili la Tubuni. Unapoamka ukiwa mzima, unaona ni uzima wa mwili, lakini ujue kuna kitu kimoja ambacho kwa mwanadamu huwa hakibadiliki. Mpendwa, unaweza ukabadilisha nguo ni sawa, unaweza ukabadilisha mavazi ni sawa, unaweza ukabadilisha nywele ni sawa, unaweza ukabadilisha nyumba ni sawa, lakini huwezi kubadilisha kifo, maana kifo ni lazima kwa mwanadamu aliye hapa duniani. Kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itaonja mauti. Unaweza ukabadilisha nyumba, unaweza ukabadilisha kitanda, unaweza ukabadilisha nywele, lakini huwezi kubadilisha kifo. Kila mmoja atakufa, awe ni rahisi atakufa, awe ni waziri atakufa, awe ni mbunge atakufa, awe ni mwalimu atakufa. Hata Farao alikuwa ni kiongozi mkubwa, lakini kifo kilipofika kiliondoka naye. Dunia imeachama, dunia inatafuta nani itammeza. Na ndiyo maana maandiko matakatifu yanasema tulitoka katika mavumbi na mavumbi siku moja tutarudi. Sasa swali ni kwamba unakwendaje? Maana njia ni moja. Mtu asikudanganya akakwambia njia ziko nyingi, mara huku ndio kuna njia, huku ndio kuna njia. Hapana, njia ni moja pekee, ni kutubu dhambi. Na ndio maana tumeanzisha katika kipindi hiki cha Tubuni. Lengo letu kila mmoja aweze kutubu dhambi. Ukiweza kutubu dhambi, ukaweza kuacha dhambi, basi unaondoka katika ulimwengu wa maisha yanayopita na unaingia katika ulimwengu wa maisha ya umilele. Mungu akubariki sana. Wiki ijayo nitakwambia kwa nini kutubu, kwa nini kuacha dhambi na kwa nini kila nafsi itaonja mauti. Endelea kufuatilia. Wiki ijayo tutaenda kuanza pale kile kipindi cha kwa nini kutubu. Mungu akubariki sana.